Naitwa Johaness John, Love Life Coach. Karibu kwenye darasa la leo. Leo tuna topic inasema hivi kwamba fanya haya mawili kwa ex wako kama una mtoto naye kwenye kipindi cha No Contact Rule. Kumbuka maisha yako ya mahusiano baada ya kuachana na ex wako, huenda umeachana naye lakini bado ulikuwa na mtoto naye. Sasa kigezo cha kuwa na mtoto naye kisiwe ni kigezo cha kuacha usiapply no contact rule. Lakini mbali na kuapply no contact rule, still unahitaji utengeneze mvuto kwa huyo ex wako ambaye uko na mtoto naye. Usionyeshe hali fulani ya kung'ang'ania, hali fulani ya kuziba uwezekano wa ex wako kuzungumza na watoto, kupata taarifa za watoto au muda mwingine kushiriki kwenye kulea watoto. Sasa leo nataka ufanye haya mambo mawili na hii itakusaidia kwenye kipindi cha no contact period uweze kukimudu vizuri hata kama upo kwenye mahusiano na mtu ambaye mmeacha watoto wote. Sasa hapa lazima ufanye hivi kwamba kwenye kipindi hichi cha no contact rule lazima ulimit mawasiliano, na mawasiliano lazima yawe ni kwa ajili ya ishu za watoto tu. Usionyeshe hali fulani ya tamaa kwa juu yake, kuonesha hali fulani ya uhitaji juu yake, au kuonesha hali fulani ya kutaka kukumbushia mahusiano kwa namna yoyote. Ukiweza kulimit hichi kitu kitakusaidia na mpenzi wako huyo, I mean ex wako huyo, hatogundua, hato notice kitu, lakini pia atazidi kukupandisha viwango na kuona ni mtu wa tofauti ambaye ana heshima. Lakini kitu cha pili ni kuweka mambo kidogo. Usiongee sana, usizungumze sana, keep things simple kwa muda mfupi na in a polite au good mood. Uwe na sura nzuri, tabasamu. Usiwe ni mtu ambaye ni mkorofi, una changamoto, unamtukana ex wako, kwa sababu hata kama ni issue ya watoto, unapofika kwake au mnaenda kuzungumza sehemu na watoto au mnafanya jambo lolote kuhusu watoto, mnapokutana, yani usionyeshe ile hali fulani ya kumhitaji kimapenzi au kufocus kupambana eti kukumbusha yaliyopita au kuzungumzia namna yote ya mahusiano. Ila wewe cha msingi tu ni kuhakikisha mnazungumza issue tu za watoto, mnamaliza, kila mmoja anaenda kivyake. Lakini pia hakikisha kwamba inapotokea ghafla akakwambia nimekumisi, na wewe usiache kumwambia nimekumisi pia. Hii itatengeneza hali fulani na imtengenezee mindset fulani kwamba huyu huenda kabadilika, sasa hivi ana utulivu, sasa hivi anajiheshimu, sasa hivi hana pressure na mimi, yani hana wasiwasi, na maana kweli maisha yake yako vizuri. Kwa ataanza kuheshimu, ataanza kuthamini, na huenda apambane kuanza kuja kurudi full time kwenye maisha yako. Naitwa Kocha Johaness John. Nawapenda sana and love you. See you on the next lesson.